Watu wa Moyale walimaliza kupiga kura. Kura ya William Ruto ilimalizwa kupigwa kitambo. Ni kweli ama si kweli? Unionyeshe na mkono akana me. Kura ya gavana ya Marsabit, watu wa Moyale wamesema Kelo Arsama, muonyeshe William, muonyeshe Deputy President. Imeisha ama haijaisha? Umeona? Mambo ndio hayo, mambo ndio hayo, mambo ndio hayo. Asante sana.
Rais wetu ni nani? Rais wetu ni nani? Your Excellency, watu wa Sololo wanataka usalama. Mambo ya kudhulumiwa, mambo ya kunyanyasa, tunataka kusema kwa heri nayo. Tunataka mambo ya maendeleo hapa Sololo. Na tunakuomba kwa sababu population ya Sololo unaona, airstrip tujengewe airstrip ya maana. Tusikanyange na gari kutoka Moyale hadi hapa. Tunataka airstrip ya maana na tunataka Sololo ijengwe mpaka iendelee kwa kila njia. Na mnajua ya kwamba katika serikali yetu ya UDA tutapata amani kama priority number 1. Mambo ya IDs itaangaliliwa. Mambo ya watoto wetu kunyanyasa ama kuuawa tutasema bye bye. Watu wa Marsabit wamekuonyesha upendo yao na kura yako inangojea tu kuhesabiwa. Your Excellency, nataka tu kusema mambo mawili. Ya kwanza, we have so many graduates here. Kuna watoto wetu wamesoma, wamemaliza university na wako hapa. Na vile tuko na shida ya insecurity, ninakuomba internal security minister atoke hapa in your government ili tuweze kulindwa vizuri. La pili, Your Excellency, mahasla wamejaa hapa, wamama wa mboga ni wengi, watoto wetu wa bodaboda ni wengi, vijana wenye wanaendesha taxi ni wengi, na watu wenye wanauza kuni, wenye wanauza miraa, wenye wanafanya biashara ndogo ndogo ni wengi. Your Excellency, kwa hiyo ni mpango yetu ya bottom up. Tunakuomba uinue hawa watu wa biashara ndogo ndogo ili tuweze kuinua Marsabit na economy yetu iende mbele. Watu wa Marsabit wanahitaji usalama, hawahitaji kunyanyaswa. Asante sana Your Excellency. Vijana wetu hapa, as you can see, majority ni vijana, na hawa vijana wanasumbuliwa wakati wa kukata ID. Tunatreatiwa kama second class. Mambo ya kupata ID hapa imekuwa shida. Tunalipishwa pesa na watu hata hawana pesa ya kununua chakula. Serikali yako ikiingia, nataka utuhakikishie mambo ya IDs hatutasumbuliwa. Tukienda tutapata mara moja katika serikali yako ambayo tunaunda. Your Excellency, hawa vijana wetu majority of them wamemaliza university. Majority of them ni graduates, lakini hawana ajira, wamekosa kazi. Na baada ya handshake, wale watu waliajiri young people kama CAS, hawaja consider vijana wetu kutoka hapa. Nataka kuwaambia kwa kweli, hata sisi tumesoma, vijana wetu wako na certificates, na katika hiyo serikali yako make sure ya kwamba vijana wetu watapata kazi ya CAS na zile ambao itakuwa relevant kwao.
Huyu jamaa anaitwa William Ruto, rais wa tano wa Kenya inshallah. Huyu amesimama na watu wa Northern Kenya. Huyu amewachangia wamama, amewachangia vijana, hata amechanga madrasa na masjid. Si mnajua hiyo? Tuko na deni yake, hatuna deni yake? Si tuko na deni yake? Dawa ya deni ni kufanya nini? Dawa ya deni ni kufanya nini? Hataki pesa, anataka kura. Mtamchagua William Ruto? Wangapi watamchagua William Ruto? Ya pili, weka hiyo bambo chini. Ya pili, mnisikize.
Munisikize, mimi nilikuwa wale walipinga BBI na nilikuwa na sababu kubwa sana. BBI ya hiyo Handshake Brothers, huyo mzee wa kitendawili na ndugu yake Uhuru Kenyatta wakajaribu kusema pesa ya Marsabit ikatwe bilioni 1, pesa ya Isiolo ikatwe bilioni 2, pesa ya Garissa na Wajir na Mandera na Tana River ikatwe bilioni 3 na bilioni 4. Nyinyi mtapigia watu wanakata pesa ya Marsabit? Nyinyi mnakubali kukata pesa ya Marsabit ipelekwe mahali ingine? Walikuwa na constituency 70 kwa BBI, constituency 70, constituency kubwa sana hapa Marsabit. Si ni North Horr? Si ni North Horr? Walisema hakuna constituency itaongezeka hapa Northern Kenya. Hiyo mnakubali? Nyinyi watu wa Marsabit na Moyale mnisikize. Kila siku watoto wetu wanauawa. Kila siku wamama zetu bwana zao wanapotea kwa maneno ya ugaidi na upuzi. Si mnajua hivyo? Vijana hawajapotea hapa. Si wamepotea vijana hapa? Na hawa vijana wanauawa na serikali ya Uhuru Kenyatta. Na serikali ya Uhuru Kenyatta inaua watoto wetu. Mtapigia Uhuru Kenyatta na rafiki yake. Tunamwambia Rais Uhuru Kenyatta, wewe enda nyumbani kama Mwai Kibaki. Wewe enda nyumbani kama Mzee Moi. Wewe wacha kutuletea kibaraka. Kibaraka yako. And you want to use your project to defend state capture. Leo mlisikia wameona tumewashinda. Wanasema ati lazima wapewe kandarasi ya IEBC ya kuchapisha ballot papers. Wanasema mpaka wajue hiyo KIEMS kit namba yake. Mpaka wanasema ati Mheshimiwa Wetangula anajua na wale watu wana print. We are telling them IEBC is independent. Mr. Kitendawili, you lost 5 elections and this time you're going home. Watu wa Moyale wamesema utaenda nyumbani. Utaenda nyumbani. Lazima tupeleke nyumbani huyu Kitendawili na huyo rafiki yake Uhuru Kenyatta. Wote waende wastaafu. Mimi nataka watu wa Sololo na Marsabit, hii uchaguzi mchague viongozi ambao si woga. Nimesema nini? Msichague viongozi woga. Iki maneno ya Waborana na Gabra na nini na Wasomali na wafugaji ikikuja bunge hawaingii kwa choo kujificha, hawangoji simu ya Uhuru Kenyatta. Wanasimama wanasema mimi natetea watu yangu, si ndio hiyo? Na msitishwe. Uhuru amebaki na 33 days. Siku ngapi? Uhuru amebaki na siku ngapi? Ataenda nyumbani vile marehemu Kibaki alienda.